Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord. This is our day, Lord. This is our day for the new testimony, Lord, for the new miracles. This is our day, Father. This is our day. This is our day, Father. We are here not to waste the time, Lord. We are here to see you. We are here not to waste the time, Father. We are here to experience your strong hand. Father, here we are today, Father. Change our life, change our status, change our life, Father. Make a way for us, Father. Make a way, Lord. Make a way, my Father. Make a way, Father. Father, ni lini ulishuka maisha ya watu yakaacha kubadilika? We are here, Lord, to experience your anointing. We are here, Lord, to experience your power. Kwa maana hii, kwa jinsi hii, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui. Asante kwa ajili ya atmosphere. Asante kwa sababu any work of the devil, it will go down today, Father. In the mighty name of Jesus Christ. Ukatupe the new history today. Ukatupe the new way forward today, Father. Father, Lord, kila ambaye ataingia kwenye nyumba hii akiwa hana mwelekeo, mpaka akiwa anaondoka, ataondoka na mwelekeo. It is my prayer, Lord. It is my prayer today. Hakuna usilo weza, my Jesus. Shandarabosa. Wewe ni Mungu. In any situation, Father, in any situation, in any situation, my Lord, in any situation, Father. Wewe ni Mungu. Umetukuka. Hakuna Shabora. In any situation, in any situation, in the mighty name of Jesus. Today, my Lord, today.
Nyosha mikono yako
My Father. In any situation, in any situation.
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka. Unaweza ukanyanyua tu mikono yako mbele za Bwana.
My Jesus, my Jesus.
Hakuna, hakuna. Yes, Lord, hakuna. For the last time, mwambie Yesu hakuna. Yesu hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza.
Kwenye kila hali ulionayo, He is a mighty, he is a mighty, he is a mighty.
Yesu,
Situation, in any situation. What I feel. Shabababa sarabara. In any situation, in any situation, in any situation, in any situation. In any situation, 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 in the mighty name of Jesus. In any situation, in any situation. In any situation, in any situation, in any situation, in any situation, in any situation. In any situation, Lord. In any circumstance, Lord. In any situation, nothing is impossible, Lord. In any situation, in any situation, in any promise, in any promise, in any promise from the Lord, in any promise, in any promise. My Father is here. My Jesus, in any promise. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Before I go far, before I go far, Mungu ananiambia kuna watu ambao wamekaa kwenye promise zake kwa muda mrefu. Nazungumzia ahadi zaidi ya moja, na umekuwa una face challenge hizo ahadi kutimia. Ni ahadi zaidi ya moja. As I speak right now, I see Jehovah. I see Jehovah kwenye lile neno la ahadi aliloliachilia kwako. I see Jehovah kwenye neno la ahadi aliloliachilia kwako. I see Jehovah kwenye neno la ahadi aliloliachilia kwako. I see Jehovah. I see Jehovah. I see Jehovah. Wasaidieni hao. Nyosha mikono yako juu. I see Jehovah. I see Jehovah. I see Jehovah. I see Jehovah. Kuna ahadi zaidi ya moja zimedelay kwa muda mrefu. But today Mungu ana work out na hizo ahadi. Nitahesabu mpaka tatu hapa, mpaka tatu. If you are the one, you will see the hand of God. Kuna faili naona mahali zinakimbizwa kwa ajili yako. Kuna file, files, files, files. Na hao wanaozungumza about files, tunaona ule mkono wako unaotumia kuandika unatikisika sana. I see files. File, file, mafaili, mafaili, viambatanisho. I see documents. Ninaona nyaraka, ninaona nyaraka. Wasaidieni hao. I want to help them. Ninaona nyaraka zinaachiliwa, nyaraka zinaachiliwa. Nothing is impossible. Nothing is impossible. He's a specialist of impossibilities. He's a specialist of impossibilities. He is a specialist of impossibilities. Ninaona faili zinaachiliwa, faili, faili. Ninaona nyaraka zinaachiliwa, nyaraka zinaachiliwa. Ninaona nyaraka zinaachiliwa, nyaraka zinaachiliwa, nyaraka zinaachiliwa. Naona barua zinaachiliwa, email zinaachiliwa, email zinaachiliwa. Ninaona email zinaachiliwa, email zinaachiliwa, nyaraka zinaachiliwa, nyaraka zinaachiliwa. Aliyefanyika wa mwisho anafanyika kuwa wa kwanza. Tulipofanyika wa mwisho tunafanyika kuwa wa kwanza. That is what I see. That is what I see. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Unthinkable will happen. Unthinkable will happen. Unthinkable will happen. That is what I see now.
Nani aliyesema you cannot sit kwenye ile nafasi? Nani aliyesema you cannot buy that land? Nani aliyesema ya kwamba utaishi kwenye maisha ambayo your name, jina lako halipo kwenye any document? Nani aliyesema utaishi maisha ambayo your name, jina lako halitakuwepo kwenye document yoyote? Oh, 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 rataratara. Kitia, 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 kitia. Nani aliyesema you cannot cross borders? Nani aliyesema ya kwamba huwezi uka cross borders? Nani aliyesema ya kwamba huwezi uka cross borders? Nani aliyesema ya kwamba huwezi uka cross borders? Nani aliyesema ya kwamba you cannot cross borders? Nani aliyesema ya kwamba you cannot cross borders? Nani aliyesema ya kwamba hauwezi uka cross hiyo border? Hiyo border, hiyo border, hiyo border. Though your DNA, though DNA ya familia unayotoka hairuhusu cross the border, hairuhusu utoke nje ya Tanzania, hairuhusu utoke nje ya Afrika, but there's the DNA of Jesus Christ. There's the genealogy of Jesus Christ. There is the genealogy of Jesus Christ. There is the genealogy of Jesus Christ. There is the genealogy of Jesus Christ. Genealogy of Jesus Christ. Akorobo shakarabara. Kanda, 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 kanda. I change your life. I change your status. I change your status. I change your status. I shift your life. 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 I shift your life today. Kuna moyo Mungu anataka aweke new things. Kuna moyo ambao Mungu anataka aweke kitu kipya. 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 Hao watu wako watatu, I want to help them. I want to help them. Worohore la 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 la. Ore la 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 la. Ore la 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 la. Ore la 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 la. Ore la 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 rabite kitia taratara kotara. Yesu akasema huwezi ukachukua kilaka cha vazi jipya ukaweka kwenye nguo iliyochakaa. Yesu akasema huwezi ukachukua kilaka cha nguo mpya ukaweka kwenye vazi lililochakaa. Kuna watu mioyo yao, kuna watu mioyo yao lazima kuna document mpya ipitishwe, lazima kuna nyaraka ipitishwe. Nina unlock tumbo lako la uzazi, nina unlock tumbo lako la uzazi, nina unlock tumbo lako la uzazi, nina unlock viuno vyako vya uzazi, nina unlock, nina unlock, nina unlock, nina unlock, nina unlock, nina unlock, nina unlock in the mighty name of Jesus. Natakarabasa ya bala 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 basi karabara posata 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 posata. Anything, chochote ambacho kiko pending, ninakiita. I command kila kilicho pending, ninaamuru kila kilichokaa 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 pending. Kuna mikataba imekaa pending, kuna biashara zimekaa pending, kuna vitu vimekaa pending, kuna proposals zimekaa pending, kuna visa zimekaa pending, kuna safari zimekaa pending, Kuna vitu vimekaa pending, kuna vitu vimekaa pembeni, vinaeleaelea, vinaeleaelea kule kwenye eneo husika, vimekwisha toka kwenye eneo husika. Ninazungumza vitu ambavyo kwenye eneo husika vimekwisha toka, vimekwisha achiliwa for me, vimeachiliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, lakini kuna kitu kinasababisha hivyo vitu vikae pending. Kuna vitu vinasababisha hivyo vitu vikae pending. This is what hey, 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 this is what hey. Leo ni siku yako. Whatever kilicho pending, kila kilicho pending, ninakiita in the mighty name of Jesus. This is the work of God. Sema, Father, in the mighty name of Jesus. Speak loudly. Sema, Father, in the mighty name of Jesus. Kila kilicho pending in my life kiachiwe. Listen to me kabla huja command anything. Napozungumza kitu kuwa pending, tayari kimeshatoka kwenye ofisi husika, kishatoka kwenye eneo husika, ila somewhere kimestuck. Somewhere kimestuck. Somewhere kimestuck. Somewhere kimestuck. Sasa allow me na wewe kuwa na hiyo collaboration. Sawa eh? To command hapo eneo ambako iko kitu kimestuck. I'm here with the one message today, that you have to go back home with your testimony. That is my main focus tonight. We are serving a living God. We are not serving a dead body God. We are serving a living God and not a dead God. Tunamtumikia Mungu aliye hai na sio Mungu aliye mfu. Sema in the mighty name of Jesus. Kila kilichokwama mahali, ninachojua kimetoka kwenye eneo husika. Kila kilichokwama mahali, kila kilichokwama mahali, kinachonihusu mimi John Christopher Sembatwa, tamka jina lako, kinachokuhusu wewe, speak out your name, speak out, connect, speak your name, speak your name, mention your name, mention your company, mention your name, mention your company. Tamka biashara yako, tamka jina lako, tamka CV yako, tamka utumishi ulioko ndani yako, tamka, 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 sema kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokwama mahali, kila kilichokwama mahali, kila kilichokwama mahali ambacho kimeachiliwa lakini kimezuiliwa, kisije mahali nilipo, kisije mahali nilipo, kisije mahali nilipo. Sema nguvu za giza, kila hila ya adui, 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 kila hila ya adui inayozuia visije kwenye eneo langu husika. Out! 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 Command out, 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 command out. Where are you, the living God? Where are you for our new history? Where are you for the testimony, Lord? Where are you, the living God? You are not an empty God. You are not an empty God. Wewe sio Mungu uliye mkavu. Wewe sio Mungu uliye mtupu. Wewe sio Mungu, wewe. You are the Lord uliyejaa. You are the Lord mwenye utoshelevu. Father, I command today. I command my Father. I command, I command, I command. Kila kinachopaswa kuja kwetu alafu kimezuiliwa mahali, kimeshatoka kwenye eneo husika. I command, I command kije. I command, I command, I command, I command, I command. I connect your spirit. Ninaunganisha roho yako. I connect your spirit. I connect your spirit. Hiyo barua inatoka. Na I command your letter. Nina command hiyo barua itoke. I command your email itoke. Simu yako ikapokea hiyo email.
Simu yako ikapokea hiyo call. Simu yako ikapokea huo ujumbe. I need your testimony today. Ikatokea kabla ibada hii haijaisha. I command your message. I command, I command, I command your approval, your approval, your approval. We are serving the living God and not the dead God. We are serving a living God and not a dead God. We are serving a living God. Unthinkable will happen. Unthinkable will happen. Unthinkable, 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 unthinkable. I prophesy today, you are going to receive that an email. You are going to receive that an email. You are going to receive that an email. Unaenda kupokea huo ujumbe. Unaenda kupokea huo ujumbe. Unaenda kupokea hiyo simu in the mighty name of Jesus. Are we in agreement? Unthinkable. Come again. Unthinkable. Visivyofikirika. Since last week Wednesday, nimepokea a lot of testimony. Kuna watu wamepata kazi. Kuna watu walikuwa wanadai watu out from nowhere wamelipwa. Bwana Yesu asifiwe. For once I speak a word, just believe on it. We don't believe only on the word. Hatuamini tu neno, bali tunaamini the energy behind hilo neno. Tunaamini nguvu iliyoko nyuma ya hilo. Sema unthinkable will happen. Nikisema unthinkable, visivyofikirika. I'm telling you, some of you, kuna watu watalikuta jina lako mahali ambako hawajawahi kufikiri. Where is your name? I bless your name. Nalibariki jina lako in the mighty name of Jesus. If you understand, mtu anaikuta CV yako kwenye meza ya a certain mtu mwenye influence. Anajiuliza, how comes hii CV imefika hapo? Utasema, I'm serving the living God. Utamwambia, I'm serving a living God and not a dead God. Unthinkable will happen. Just I received a call. Let me give you this testimony. For me, the testimony. For me, the testimony. One person akanitafuta sana, akanitumia paka with the evidence. Akaniambia, Pastor, nimelikuta jina lako somewhere. My Jesus. Yani kalikuta jina langu somewhere limeandikwa na kitu ambacho kina reflect gold, dhahabu, kwenye special area kwa mtu ambaye for me ni very special. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, this is among of the name. Haya ni majina ya watu fulani very few. Yani hatuko wengi, we are very few, ambayo every day lazima yaangalie. Let me tell you something. I cannot go deeper nikwambie wapi, but let me tell you today, watu wakalikuta jina lako mahali ambako the moment wanapoliona jina lako, even the level of the respect itaongezeka. Mwambie jirani yako, unthinkable will happen. Mgeukie, mgeukie, mwambie unthinkable. I'm telling you, nimekuta 7 missed call. Alafu nikawa nampigia, kumbe sikujua kama yuko out of the country. Nikaenda kumpigia kwenye WhatsApp call, maana kama nipigia kwenye WhatsApp call, nakuta amenitumia picha evidence, anaambia my brother, nimelikuta jina lako somewhere, mahali ambako sijafikiri. Nikasema tu, I'm serving the God Mungu wa unthinkable, Mungu ambaye visivyofikirika na wanaokuangalia ndivyo anavyovifanya. Listen to me, watu wakaizungumzia biashara yako, watu wakazungumzia uwezo wako wa kazi, mahali ambako haujawahi kufikiria kwamba wewe una umuhimu to that extent. Nasema umuhimu wako ukaonekana in the mighty name of Jesus. Katika mioyo yao wakaona umuhimu wako in the mighty name of Jesus. It's the God of unthinkable. Sema unthinkable will happen. Hata kama kizungu kilikukalia kushoto, wewe jua tu kuna vitu visivyofikirika tunaviita unthinkable. Mgeukie jirani yako mwambie pokea hiyo unthinkable. Mwambie don't worry, faida moja hapo ya kuja church unaongeza msamiati wa kizungu. Don't worry about namna ya kutamka. Listen to me, don't worry about namna ya kutamka. Mungu akikupa hela, people they don't care you know English or not. Wala watachokiangalia hela ipo. Na mimi nasema unthinkable God will make a way in your finance, will make a way in your business. He'll make a way everywhere. I greet you in the mighty name of Jesus. Tell your neighbor, mwambie pastor anakusalimia. Mwambie unthinkable will happen. Visivyofikirika vitatokea. Nataka nizungumze kati ya siri kubwa. One of the key secret ni ibada. There is a difference ya maombi ambayo yanaombwa kwa sababu ni an outcome ya ibada na kuna tofauti ya maombi ambayo you just pray because you have to pray. Listen to me. Hakunaga maombi yenye nguvu. Chenye nguvu ni energy, ni nguvu iliyoko nyuma iliyotengeneza kitu kinachoitwa a point of need. That's why, ndio maana, okay, last week nilizungumza about unthinkable will happen. Visivyofikirika vitafanyaje? The energy behind, nguvu iliyoko nyuma ya lile neno ni nguvu iliyoletwa na ibada. Ibada ikatengeneza a point of need. When I say it is done, naposema it is done, au naposema go far, au naposema when it is your time, it is your time, makanza gesi kaga gesi kaga. Those are normal words, ni maneno ambayo everyone can speak out. Kila mtu anaweza akatamka, lakini kinachotofautisha ni ile energy, kwamba ili neno limetengenezwa na nguvu ipi nyuma yake. Mwambie jirani yako, listen to me. All of us here, we love prayers. All of us. Tunapenda nini? Prayers, maombi. Ila there is no prayer, hakuna maombi au hakuna point of need kama behind, nyuma, hakuna muhimili unaoitwa ibada. You know, the devil, shetani is aware na ibada kuliko maombi.
Shetani, okay, labda nikuulize swali. Kati ya maombi na ibada, kitu gani ambacho shetani anakiogopa? Eh? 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 Ibada. Na swali nimekuambia ibada ni kati ya key secret. Ibada ni kati ya ufunguo. That's why kuna tofauti ya uhitaji unaotengenezwa na maombi na uhitaji ambao ibada unatengeneza, alafu kaleta hilo hitaji kwenye prayers. Kwa sababu tunapozungumzia ibada, ibada ni kwa ajili ya kusave interest ya Mungu. Ibada ina maslahi ya Mungu. Prayers is for your own good. Prayers ni kwa ajili yako. Ibada ina maslahi. Ndio maana kwenye ibada ndio mahali ambako neno mapenzi yako yatimizwe. Ayako kwenye prayers, ayako kwenye maombi, yako kwenye ibada. I was serving God for so many years, but my life, when it comes to my own life, kuna vitu vilikuwa vina face a lot of stagnation, vikwazo. Lakini the day Mungu alipojifunua, nilipokuwa na cross toka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, nimechukua ajenda zangu kwenye diary na baadaye na ibada ya kwenda kuhubiri. Sasa hao nilikwenda kuhubiri usharika wa Bunju A, if I'm not mistaken. Na unajua ukiwa huna gari lazima uondoke mapema, uepuke kupigwa vikumbo. Maana ukiwa mtumishi hauna gari unaweza ukashangaa ukapigwa kikumbo na mtu ambaye unaenda kumhubiria, alafu akakujeruhi, alafu unafika church unasema haleluya, hey, ndio huyo hapo. One day kuna pastor mmoja alikuwa akaenda akaniambia, bwana, I think my people they need deliverance. Kwa nakuachia office and everything mwezi huu wote, kila Saturday huwa unakuja for deliverance. Hata siku hiyo nikapanda daladala bwana, kuna mtu mmoja nikamkanyaga kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamkanyaga kwa nini? Kwa bahati mbaya. Na unajua ukiwa hauna gari maana yake sasa ukiwa kama mtu wa kambi kambi, yani mara umetoka kupiga maombi huku unakuwa na kibegi chako fulani ambacho unaweka viwaro. Sasa nikamkanyaga afu begi langu likampiga kwenye jicho, alifoka yule mama. Sasa nikafika church, anakuja sana asikiliza one on one. Huyo. Na mimi nikamwambia, karibu mama mzazi. Servant of God, you need money. You need what? Money. Kwa hiyo nikiwa kwenye hizo preparations za kwenda kwenye overnight, and then Mungu akaniambia, I need ibada. I need ibada. Alafu katikati ya, it was very long conversation, akanipa only one point of need. I can't tell you what today, but I'm telling you, alinipa only one point of need. Akaniambia kwenye hii new season, ondoka na ili neno. It was only one point of need. Hii ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu ya kuamini kwenye kila neno fupi nitakalolitamka, kubeba a certain energy, kubeba nguvu ambayo hailetwi na ombi, inaletwa na nguvu iliyoko kwenye ibada. Ibada ni kitu ambacho kinamtesa devil, shetani kupita kawaida.
Okay, unajua maombi hayanaga consistency, ila ibada ili iweze kuwa productive inahitaji kuwa na mwendelezo. Maombi unaweza ukayafanya bila kuwa na consistency, alafu kapiga kama ana na doho, kitu kikaenda. Ila ibada it need a certain consistency, kwa sababu ibada is your personal invitation. Ibada ni mwaliko wa moyo wako binafsi before the Lord. Mwambie jirani yako, kwa sababu ibada inahitaji hazina yako. Tunapozungumzia hazina yako, we speak about your heart, moyo wako. Hallelujah. Mwambie jirani yako, ibada inahitaji moyo wako. Tulivyokuwa Israel miaka miwili imepita, eh? Nilikuwa niko na mzee wangu wa kanisa hapa Eric. And then tulikuwa tuna program after program. Si ndio bwana Eric? Eric akaanza swali moja. Baba, hauchoki? Sasa kumbuka mimi ndio nilikuwa kiranja mkuu, eh? Kwa mimi ni mkuu wa msafara, yeye ni msaidizi wa nani? Wa mkuu wa msafara. Sasa na ule msafara haukuwa wa tourist, haukuwa wa utalii, ulikuwa ni msafara wa nini? Wa prayer. Kwa tukiwa kwenye basi, I teach them, nawafundisha, namwambia yule Mwisraeli sina, namwambia hatujaja kusoma historical. Historia kwamba Israeli ilipata uhuru lini? Kwa wewe tupe tu ile view kidogo. Na wakati mwingine alikuwa haongei. I speak your word, nafundisha. Tukifika hotelini tunakula. Baada ya hapo tunaingia kwenye ibada. During midtime tunaamka. Why? Ibada ikitengenezeka in your heart, kwenye moyo wako, inakutengenezea demand kila saa, uhitaji kila saa. Kwa sababu gani? Ibada ndiyo tukio la kiroho pekee linalofungamanisha nafsi ya mwanadamu na Mungu. Hakuna tukio lingine la kiroho linalofungamanisha nafsi yako na Mungu kama ibada. Haleluya. Mwambie jirani yako, ibada ndio tukio pekee linalofungamanisha nafsi yako na Mungu. Let us say wewe umeajiliwa labda kwenye taasisi fulani, au unafanya biashara kwenye eneo fulani, ukacheki ukatafuta ofisi yako Mikocheni, ukacheki ukaajiliwa kwenye ofisi fulani. Kwenye kila ofisi unayoenda, who is the master in that office? Nani aliye master kwenye hiyo ofisi? Who is a spiritual leader kwenye hiyo ofisi? Let us say ulikuwa unakaa Mwananyamala, umehamia Manzese. When you go to Manzese, uko kwenye the same city, uko kwenye mji ule ule. Ni sawa vile na Dar es Salaam, kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri ya Kinondoni na kuna sheria ndogo ndogo za halmashauri ya Temeke. Kuna sheria ambazo zimepitishwa na bunge zinaenda similar, zinafanana, ila kuna sheria ambazo madiwani watakaa watazipitisha specific kwa ajili ya eneo lao. The same na kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna eneo katika mji wa Dar es Salaam kuna mahali unaweza ukakaa na ukashindwa kupata usingizi, na kuna mahali unaweza kwenda kukaa ukajikuta unalala. One day I was in certain city, nikapelekwa mtaa ambao ulikuwa ni mtaa, wanasema ni mtaa ambao haujawahi kuwa na good history kwenye lile eneo, lakini yule mtu akaniambia ile eneo property zake zinauzwa very expensive, lakini those people kabla hawajajenga, kitu cha kwanza walichokifanya walichinja, wakafukia vitu. Sasa as a spiritual man najiuliza, hiyo ngoma nitaiweza au siiwezi?
Praise the Lord. Kwa nini? Lazima uangalie maana yake hao waliofanya wakakuuzia. Maana yake, listen to me very careful. Maana yake wao hawajajenga kwa story, wamejenga with the money, with the cash. Maana yake hela zao wameziunganisha na kiti cha Mungu wao kwenye lile eneo. Maana yake kabla hawajajenga, kitu cha kwanza walichokifanya, walifanya ibada. Anapata picha, wewe you are a believer, unajenga nyumba ina labda milioni 50, alafu unasema tu mtumishi, naomba unibarikie kaeneo kangu. Kwanza wewe mwenyewe hauliamini eneo lako, unasema kaeneo kangu. Sawa eh? Alafu unapojenga, maana yake unafungamanisha moyo wako na ile ardhi na baraka za Mungu kwenye ile ardhi. Alafu I don't despise your offering, sidharau sadaka yako. Alafu you take a small amount, unasema na sadaka yangu hii ndogo. Hamna kauli ambayo waga siipendi, nikwambie leo na uiache. Hii sadaka yangu ndogo. Sasa kama wewe mwenyewe binafsi una hii sadaka ndogo, how can it work out? Mzee jirani yako. Eti mzee wangu, hiyo kauli ina nguvu kweli?
Haina nguvu.
Hivi do you understand nafsi yako kufungamanishwa kwenye kitu kinachoitwa ibada? Kama other people in this city wanaweza wakainua ibada zao kwa mateketezo mengi, alafu you want to establish something, wanaanzisha kitu, unasema pastor, na hii sadaka yangu ndogo. Namba moja, qualification ya sadaka haipo kwenye amount. Kigezo cha kwanza cha sadaka, umuhimu wa kwanza wa sadaka ni anayetoa sadaka anavyoona umuhimu wa hiyo sadaka. Mwambie jirani yako. Hallelujah. You know, kwenye elimu yangu hii ya deliverance sijawahi kukuta mtu ambaye ni zero, ambaye hajadesigniwa katika, hana potential, jamaa wakamchukua kwa sadaka yao kuteketezwa. Never. Wanachukuaga people who they have potential. Bwana Yesu asifiwe. Mama jirani yako, tunapozungumza ibada tunazungumza kifungamanisha, kitu kinachofungamanisha nafsi ya mtu na Mungu anayemwendea kupitia ibada. Bwana Yesu asifiwe. So ilitokea kwa wana wa Israel, wamekaa Misri for so long time, na ikafika mahali Mungu wa Waebrania, Mungu wao akawatokea. Mungu akawatokea kwa sababu Mungu alidemand ibada. Ibada ni kitu ambacho Mungu waga anakitaka kwenye nafsi ya mwanadamu. Mungu anapotaka dhabihu, anachokitaka ni moyo wako. Praise the Lord. Mungu anapotaka dhabihu, anachokitaka ni moyo wako. Biblia inasema hivi, Israel Mungu akawatokea. Na Mungu alipowatokea akawaambia, njoeni mletee dhabihu. Somee Kutoka 5
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga.
mstari wa 4. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Na wanyapala wa wana wa Israel ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao wakapigwa, wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo mwanzo? Akasema, wavivu ninyi, wavivu kwa ajili hii, mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu. Basi endeleeni sasa mkafanye kazi, kwa maana mtapewa majani, na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali. So listen to be very careful. Israel wamekaa utumwani Misri, na walivyokaa utumwani Misri, wamekaa katika utawala wa Farao.
Maana yake kiti cha kiutawala ambacho kilikuwepo, kulikuwa kuna kiti cha Farao. Kiti cha nani? Cha Farao. Kiti cha Farao akina the same God with Israel, akina Mungu anayefanana na Mungu wa wana wa Israel. Kwa akina Farao wao wanaendelea kutoa dhabihu kwa Mungu wao. Mungu ikafika mahali akasema no way, na wahitaji Israel waje jangwani kwa muda wa siku 3, na wahitaji Israel wajitenge, waje mlima, waje jangwani kwa siku 3. Na wanapokuja jangwani kwa siku 3, ninachokitaka kwao ni mioyo yao. Kwa hiyo wanapokuja jangwani Israel, njoeni mniletee sadaka. Njoeni mniletee sadaka. Israel wanapoenda kuomba ruhusa, kwa nini Farao awazuie Israel wasiende kutoa sadaka? Kwa nini Farao awazuie Israel wasiende kutoa sadaka? Sababu angeweza kuwaruhusu wakatoe sadaka, akawapa na security ya kuwalinda, kuwasimamia wanapofanya ibada, wakimaliza waweze kurudi. Farao alielewa hawa wakienda kutoa sadaka, mioyo yao haitanitengenezea faida mimi tena, haitatengeneza faida kwenye kiti cha utawala. Mioyo yao itatengeneza nguvu kwa Mungu wao. Kwa hiyo Farao akasema hawa watu ni wavivu, wanataka wapumzike. Na unaelewa maana ya ibada ni pumziko. Sabato maana yake ni pumziko. Biblia inasema ikiwa kuna raha iliyosalia kwa wana wa Mungu ni raha ya Sabato. Maana yake katika ibada kuna raha jameni. It is my prayer, Mungu akupe hiyo raha ya ibada in the mighty name of Jesus. It is my prayer, Mungu akupe hiyo raha ya ibada in the mighty name of Jesus. It is my prayer, Mungu akupe raha ya ibada. Na ni maombi yangu kabla mwezi huu haujaisha, utaiona raha ya ibada in the mighty name of Jesus. Ibada tafsiri yake ni pumziko. Farao anaelewa hao watu wanafanya kazi ngumu, wakienda kwa Mungu wao wataenda katika pumziko. Kwa wakienda katika pumziko, mimi huku kwenye kiti changu hawatakuwa wametengeneza faida yoyote ile. The reason adui ana fight na wabeba ibada kwenye familia, wabeba ibada kwenye kanisa, wabeba ibada kazini, Mungu anawahitaji. Shetani anapambana nao sababu anajua hawa wabeba ibada hawa wakisimama mahali palipobomoka, kuna raha itakaa mahali. Maana yoyote anayemuinulia Mungu ibada, kuna raha ambayo Mungu anaiachilia kwake. I'm here to declare today, popote walikokuzuia, usimuinulie Mungu wako ibada. This is your time in the mighty name of Jesus. My Jesus, my Jesus, God help me. Kuishusha proper. Wanamwambia Farao, we want to go. Hawajasema ya kwamba hatutarudi tena. We want to go. Unajua kuna level unafika, whatever you are doing in your business, kazini kwako, Farao anahakikisha ya kwamba haupati ongezeko, kwa sababu anaelewa kabisa ukipata ongezeko utalikimbizia kwenye ibada, na ukikimbizia sadaka yako kwenye ibada, kuna mstari utavuka, na huo mstari ukiuvuka, kuna raha ambayo utaipata. Kwa hiyo Farao hayuko tayari. I'm telling you, kwamba ofisini kwako kuna kiti cha Farao, Farao aliyoko kwenye ofisi yako atahakikisha unapandishwa cheo, lakini unaongezewa only 1% au hata percent yoyote haiongezeki. Kwa nini? Anaelewa you will take that money to the Lord. Utapeleka ile sadaka mahali ambako moyo wako upo, ambako ni wapi? Ambako ni ibada. I'm here to tell you today, eiza Farao anataka ataki, lakini lazima moyo wako urudi laani mwa Bwana. Kwenye ibada peke yake ndio kuna raha ya Bwana. Nasema kwenye ibada peke yake ndipo pana furaha. Receive joy in the mighty name of Jesus. One day I was somewhere preaching the gospel porini, alafu mtu mmoja akaniambia, wewe pastor, akaniambia ukihubiri hapa gusa hivi, gusa hivi, gusa hivi. Sasa akiwa ananielekeza, sikuwa namwambia no. By the way, this work, hii kazi sio ya kwangu. Hii kazi sio ya kwangu. Ungeniuliza ningekwambia. Sasa hivi ningekuwa among of the political leaders maybe, au among, nisingekuwa maskini, among of the bosses. Ajionavyo mtu nafsini mwake. Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? So nikawaza huyu pastor anaelewa msoto wa mimi kukaa huku kijijini. Nime sacrifice a lot. Alafu ananipangia cha kwenda kufundisha. Nikamwambia God have a way. Ukipangiwa usiwe unajibu sana. Ukipangiwa usiwe, as long as hiyo kazi sio ya kwako. So nilipoenda kwenye pulpit, nikafika nikapiga magoti, nikashika ile ardhi. Nimeshika tu ile ardhi in my spirit. Nakupa advantage ya ibada. Kuna vitu vikawa na vitamka lakini havitoki nje. Alafu kwenye ule uwanja nguvu za giza zinapigika pa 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 pa. Kumbuka nimepewa restrictions. Don't pray for people. Go and preach the gospel. Lakini nimefika tu nimepiga goti, alafu vitu vinatokea namna hiyo mpaka asas chini. Kwa pastor na yeye akawa ni among the people wanaobeba watu wanawaleta wapi? Mbele. Alafu in the village nakwambia waliwasha makoroboi, tulitoka saa 8 za usiku. Fire was fire. Kumbuka nimepewa restriction. Kwa nini? Kuna Farao aliyeweka kiti chake pale, anayeruhusu aina fulani ya vitu fulani kufanya kazi. I'm telling you, ni ibada peke yake inayovunja protocol, inayovunja itifaki, inayobadilisha vitu ambavyo watu walivitengenezea mazoea. I declare today, nenda ukavunja itifaki in the mighty name of Jesus. Nasema kama itifaki ya ofisini kwenu, mishahara waga haiongezeki kitu aina fulani. Yaani wewe unakaa pale ofisini una uwezo wa kufanya shughuli zote, lakini cheo kikitangazwa wanataka mtu wa nje. Nasema hivi, enough. You are the one watakao kupromote. Wewe ndio watakao kupromote. Watu wanakuja kwenye biashara yako wanaulizia tu, hey, hii product ni shilingi ngapi? Enough. Hawataulizia, wataondoka nayo. Utaenda kwenye interview, hawataishia tu kuuliza mshahara wako nataka ni no, watakutajia namba ambayo ni mara tatu ambayo ushawahi kufikiria. Receive that in the mighty name of Jesus. Farao anawaambia according na itifaki yangu, hao watu hawatakiwi kuondoka. Alafu wakawekewa watu wa manyapara, wanyapara. Wanyapara kazi yao ni kulinda itifaki ya kiti cha Farao. Kwa hiyo kuna wasimamizi wa Misri walichagua wasimamizi ndani ya Israel. Kwa hiyo wale wasimamizi wa Misri wakija hawaendi kwa wana wa Israel moja kwa moja, wanaenda kuuliza taarifa kwa wale wasimamizi ambao ni wana wa Israel. Wakikuta Israel hawajafyatua matofali, walichokuwa wanakifanya wanawapiga, wanawaadhibu wale wasimamizi. Even in your family, even in your office, kuna watu ambao wamewekwa kazi yao ni kuangalia vitu vikiwa haviendi sawa. Wewe unafikiri maumivu ulionayo vitu vikiwa haviendi sawa nyumbani kwenu, unafikiri ni watoto na maumivu? Usiendeshwe na macho ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri ofisini Unafikiri kwa nini wewe kazi ikiharibika hata usingizi unakosa? Lakini mwingine anasema, kwa nini mimi ndo bosi? Mimi ni bosi kwani? Kwani mimi nimefia msalabani hiyo kazi? Why? Kwa sababu huyu sio msimamizi. Kwa hiyo wale wasimamizi walipokuwa wakiangalia, wakiona vitu vinaharibika, wakija wanaadhibiwa wao, wanaenda kwa Farao, wanaambia Farao, tupe ruhusa tukamwinulie Mungu ibada. Farao hataki mioyo ikafanya ibada. Kwa nini? Wanajua wakienda kwenye kufanya ibada kuna vitu vitafanyika kwenye maisha yao. Kumbuka wakati wanamwambia kwenye mstari wa 3, tupe ruhusa tukafanya ibada, walimwambia Farao, Mungu asije akatupiga na tauni, kwamba Farao, sisi ili tuweze kusurvive tunahitaji mioyo yetu ifungamanishwe na Mungu. Tunapoenda kutoa dhabihu za kuchinja, tunapoenda kutoa sadaka za kuchinja, ni mioyo yetu inaunganishwa na Mungu. Farao akasema, walikuwa wanafyatua matofali kila siku, mnawapa majani kwa sababu wanataka kwenda kufanya ibada. Majani msiwape, wakayatafute na wafanye kazi zaidi ya mara ya kwanza. Mungu ameniambia kuna watu ambao kadiri wakimuinulia ibada ndivyo vita zinaongezeka kwao. Wasaidieni hao, the power is here. Wasaidieni hao, listen to me very careful. Mungu ameniambia kuna watu ambao Farao alipoona hao wakienda kuinua ibada na nguvu yao, msitizo wao mkubwa ni kwenda kufanya ibada, akaamua kuwaongezea adhabu. When I was praying today before the Lord, Mungu akaniambia kuna watu ambao ibada zao nyingi zimezuiliwa kwenye eneo la sadaka. Kadiri wanavyoniinulia ibada, ndivyo kile kiti cha Farao kilichopo kwenye familia yao, kilichopo kwenye nyumba yao, kilichopo kwenye ofisi waliopo, kilichopo kwenye anga waliopo, kinainua vita zaidi. Mungu akaniambia kuna watu kadiri wakiwa wananiinulia ibada, ndipo vita zinainuka kila siku. Kadiri wakiniinulia ibada, ndivyo upinzani unaongezeka kila siku. Mzigo wa wana wa Israel wa kutengeneza matofali ulitofautiana kabla ya kutaka ibada na baada ya kutaka ibada. Kabla ya kutaka ibada walifanya kazi, walipewa kila kitu. Baada ya kusema wanataka ibada, wakaambiwa wanatakiwa wakafuate majani mbali ili wafanye kazi. Wale wasimamizi wa wana wa Israeli ambao walikuwa ni Israeli wao wenyewe kwa wenyewe, hawakuwahi kupewa adhabu yoyote mpaka siku ambayo Israeli walitaka ibada. Kuna vitu kadiri ukitaka kumwinulia Mungu ibada, ndio vitu vinazidi kwenda vibaya, ndio vitu vinazidi kuharibika. I have a good message today. Nina taarifa ya tofauti siku hii ya leo kwa sauti yenye mamlaka. Kuna watu ambao Mungu amenituma niwaite leo, niwanyanyue mahali walikoketishwa kwenye maisha yao, niwanyanyue mahali walipokandamizwa kwenye maisha yao, ambao kadiri wakitaka kuwa karibu na Mungu, kadiri wakitaka kutengeneza nafsi zao, maana pasipo wao hakuna vitu vinavyoenda, maana pasipo wao hakuna vitu vinavyotokea. Kuna watu hapa ni wasimamizi wa familia. Kuna watu hapa ni wasimamizi wa familia. Kuna watu hapa ni waangalizi wa familia. Kuna watu hapa ni wasimamizi wa ndugu zao. Kiwango cha uchumi wa familia yako kinakutegemea wewe. Kiwango cha uchumi wa nyumba uliotoka inakutegemea wewe. Kiwango cha biashara, kiwango cha watu kuolewa, kiwango cha watu kujenga nyumba, kiwango cha watu kuwa na familia. Ninavua viatu vyangu. Hii ni ishara ya kwamba kuna watu 9 hapa, kiwango cha hatua zao kinashughulikiwa sasa, kwa sababu wamezuiliwa kwa muda mrefu. Hawa ni wasimamizi hawa, hawa ni wasimamizi hawa, hawa ni wasimamizi hawa. Kuna wasimamizi hapa waliowekwa kwa ajili ya familia zao. Kuna wasimamizi hapa waliowekwa kwa ajili ya nyumba zao. Where are they, my Lord? Kuna wasimamizi, kuna watu wamezuiliwa muda mrefu wasipandishwe vyeo. Nasema hivi, kuna rishafo Kutokea eneo uliopo, kwenye ofisi uliopo, kuna mageuzi yanaenda kufanyika kwa sababu you are the one, you are the one. Israeli kadiri walivyotoa, walivyotaka kwenda kutoa sadaka, ndivyo vita ziliongezeka, ndivyo Farao akainua vita, ndivyo Farao akainua zuio. I declare today, kuna watu hapa nasikia hawa ni wajukuu wa mwisho, ni wajukuu wa mwisho, na ndio wasimamizi kwenye hizo familia, na ndio wasimamizi kwenye hizo familia. Kuna watu hapa ni wajukuu wa mwisho, ndio wasimamizi wa kwenye hizo familia. Kila wakiinua ibada, asaidiwe kule nyuma, asaidiwe kule nyuma, asaidiwe kule nyuma. I feel God in this house. Kuna watu hapa, hii baba shakapa. Kuna watu hapa, Mungu ananiambia kuna utaji wako unatakiwa uongezeke kwa njia ya ibada. Kuna utaji unaotakiwa uongezeke kwa njia ya ibada. Kuna utaji ambao unatakiwa uongezeke kwa njia ya ibada. Farao anaelewa ukipandishwa cheo utavusha familia yako kwenye eneo la sadaka. Farao anaelewa ukipandishwa cheo kuna historia utaitengeneza kwenye familia, kuna historia utaitengeneza. Mungu ananiambia nataka afanye makao. Mungu ananiambia nataka afanye makao. Kuna mioyo ya watu hapa, mioyo 6 6 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mungu anataka afanye makao ndani yao. Mungu anataka afanye makao ndani yao, makao ya ibada, makao ya ibada. Oh, wa Misri mmewapiga sana hawa. Oh, wa Misri mmewashughulikia sana hawa. Oh, wa Misri mmewasumbua sana hawa. Oh, wa Misri, wa Misri mmezuia risafo, mabadiliko yamezuiliwa, kuna vitu vimezuiliwa, kuna kazi zimezuiliwa, kuna uzao umezuiliwa, kwa sababu utakuwa ni baraka, kwa sababu utakuwa na bashaka rapara. Kuna mtu amewekewa paka ugonjwa kwenye mgongo, mgongo wako unakusumbua, na huo mgongo ni ishara ya nafasi. Nafasi yako imeshikiliwa, wameshikilia mgongo kwa sababu hawataki ukae kwenye position, hawataki ukae kwenye nafasi. Wanajua ukikaa kwenye nafasi utamuinulia Mungu ibada, utamuinulia Mungu ibada, utamuinulia Mungu ibada. Ninaita wainua ibada hapa. Ninawaona watu 7, 9, 10 wana kitu kama cha kwangu cha ibada, wana kitu kama cha kwangu cha ibada, na vita yao, vita yao, vita yao ni wasiinue ibada. Where are they? Naona, najiona nikiwa kwa hao watu 9, alafu nawaona nikiwavuta, nawaona nikiwavuta, nawaona nikiwavuta, nawaona nikiwavuta, nawaona nikiwavuta. My Jesus, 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 my Jesus. Jesus, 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 Edos, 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 Edos. God, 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 my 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 God. Sitasahau nikiwa pale Kimara, my God. That day nilikwambia God, I need to know ninakosea wapi. I need to know. Ukaniambia my servant, nataka ibada, niinulie ibada. Mungu uliye hai, kuna watu wana maswali hapa, wamekwama, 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 Wanajiuliza ninakosea wapi? Kama kufunga ninafunga, kama kuomba ninaomba, ninakosea wapi? Mungu ananiambia anataka ibada, anataka ibada, anataka ibada, anataka ibada, anataka ibada. Farao, Farao, naona nyoka amekaba kifua chako. Ninaona nyoka amekaa kwenye kifua. Ninaona nyoka amekaa kwenye kifua. Nyoka anasema huyu akimwinulia Mungu ibada, kuna vitu vitabadilika. Huyu akimwinulia Mungu ibada, kuna historia zitabadilika. Huyu akimwinulia Mungu ibada, kuna historia zitabadilika. You snake spirit, you snake spirit, you snake, snake. Namuona nyoka kwenye kinywa, namuona nyoka kwenye kinywa, namuona nyoka kwenye kinywa, namuona nyoka kwenye kinywa. What I feel today is superpower. Warabashakarabara. Kinywa kinaachiwa, kinywa kinaachiwa, kinywa kinaachiwa, kinywa kinaachiwa, kinywa kinaachiwa. My Jesus, I save. My Jesus, my Jesus, where are you Jesus? Jesus, Jesus, Jesus. Hii nguvu ya ibada inaenda mpaka kwenye biashara, inaenda mpaka kwenye kazi za mikono, zinaenda mpaka kwenye nyumba tunazokaa. Kuna watu vita yao ipo mahali wanapokaa, ipo mahali wanapokaa. In the mighty name of Jesus, wanaozuiliwa na anga la mahali wanapokaa, wanaozuiliwa na anga la mahali wanapokaa, mahali wanapokaa, mahali wanapokaa, wanaozuiliwa na anga la mahali wanapokaa. I clean your atmosphere. I clean your family atmosphere. Mahali unapokaa, kila kinachozuia nyumba unayokaa, nasafisha anga, nasafisha anga. Madhara yoyote uliyoyapata kwenye nyumba unayokaa, I command now, I command, I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. Where is your house? Unakaa wapi? Unakaa wapi? I command in the mighty name of Jesus. Hiyo atmosphere ya mahali unapokaa, naisafisha, naisafisha, naisafisha. Mungu anataka ibada. They know ibada ikikupa mwelekeo mzuri, you save the Lord. Kwa lugha nyingine, penetration ya utumishi wako ipo kwenye moyo wa ibada. Kwa lugha nyingine, breakthrough, upenyo. Kuna watu hapa upenyo kwenye maisha yao upo kwenye eneo la ibada. Wale wenzangu na mimi ambao ili vitu vitokee ni lazima ibada inuliwe, ndio hao nao wazungumza sasa, ndio hawa nao waita sasa, wale ambao ili vitu vitokee ni lazima wakae magotini. I command now, hao watu ambao ili vitu vitokee lazima wakae kwa Mungu, ninawaita. Wamezuiliwa kwa muda mrefu, wamezuiliwa kwa muda mrefu. Farao, leave my people, leave my people, leave my people, leave my people, leave my people. Farao, leave my people. Na katika vita kubwa ya watu waliobeba ibada ni kwenye vita ya fedha. Katika vita kubwa Ya watu waliobeba ibada wana vita kwenye eneo la fedha. God is here by Jesus. In the mighty name of Jesus, I set you free. In the mighty name of Jesus, I set you free. I cannot forget the day nilimuuliza Mungu about money. As I speak right now for 2 minutes, if you have any challenge in your finance, napoenda kutamka these few words, ninakupa neema nilionayo kwenye hilo eneo. I believe kwenye Mungu kumwinua mtu within a time. I believe katika maisha ya Mungu kumpandisha mtu levels to levels according to the time. That is what I believe. Father, what can I say? Father, what can I speak, Lord? Kitakachotengeneza tangible results. Father, before I drop this microphone today, Lord, Baba, kabla sijaiachilia mic hii leo, wale wanaopitia vita kwenye uchumi, wanaopitia vita kwenye uchumi, waliokwama kwenye uchumi, wamefika mahali mipango inakaa sawa, lakini haifiki mwisho. Wamefika mahali mipango inafika mwisho, lakini hakuna matokeo. Father, kwa neema ulionipa, kwa neema ulionipa, ninaiachilia kwenye mioyo yao na kwenye mikono yao. Ayarabasaka rabosaka para ritorobasanda ramando. Hii neema inakuja ulipo, inaanzia kwenye moyo wako, inaanzia kwenye moyo wako, inaanzia kwenye moyo wako, inakuja kwenye mkono wako wa kushoto, inakuja kwenye mkono wako wa kushoto. Neema ya fedha, wasaidieni hao wanapokea neema, neema ya fedha katika mwezi wa 9, katika mwezi wa 10, mwezi wa 11, neema ya fedha, neema ya fedha, neema ya fedha, neema ya fedha, neema ya fedha. Farao hautazuia hela zao, Farao hautazuia biashara zao. Farao, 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 Farao. Ninaona hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni, hela za kigeni. Ninaona hela za kigeni, ninaona transition, transition ya hela za kigeni, transition za hela za kigeni, transition za hela za kigeni. What I give you money, what I give you money, I give you money, I give you money, I give you money, I give you money. Kila kinachotakiwa kianze, kila kinachotakiwa kianze, kila biashara, kila ajira inayotakiwa kuanza, I command it ianze. Ninaiamuru ianze, ninaiamuru ianze, ninaiamuru ianze, ninaiamuru ianze, ninaiamuru ianze. Kila unachokitaka, kila unachokitaka. Where is your money? Where is your money? Where is your money? Ninaamuru vijito vya fedha, ninaamuru vijito vya fedha, ninaamuru financial twarabashata korobosaka rabashakapa ramandorobosa korobosaka kandaramanda. Ninaliunganisha jina lako Na overflow of money. Ninaliunganisha jina lako na overflow of money, overflow of money. Money must follow us. Money must follow us. Money must follow us. Hela zitufuate, hela zitufuate, hela zitufuate. I command today that money must follow you. Money must follow you. Money must follow you. That is what I feel. Ikiwa Bikira Mariamu hakuwahi kumjua mzee Yosefu, alafu out from nowhere akapata mimba, out from nowhere akapata mimba. Listen to me today. Kuna njia za kiuchumi haujawahi kuzifikiria hata mara moja, ya kwamba hizi njia za uchumi zitafunguka. Kuna njia za kiuchumi haujawahi kufikiri hata mara moja. Mimi nimeona hilo kwenye maisha yangu, nimeliona hilo kwenye maisha yangu. Kuna njia za fedha sikuwahi kuzifikiri. Kuna njia za hela sijawahi kuzifikiri kwenye biashara, sijawahi kuzifikiri kwenye utumishi wangu, kama Mungu atanifurahisha kwa namna hiyo. But out from nowhere Mungu akatengeneza njia. Listen to me wherever you are. Ni alaba shakarapara. Mungu aliyetengeneza zile njia, alebashokoropota, huyu bikira akabeba mimba, ndiye Mungu anayekutengenezea njia kwenye eneo lako la fedha. Kwenye eneo lako la fedha kuna njia zinazaliwa, kuna njia zinazaliwa, kuna njia zinazaliwa, kuna njia zinazaliwa. Baba anatengenezea hizo njia. Ninaziona njia zangu, naziona na njia zako. Kuna njia Mungu anazitengeneza. Kanisa, kuna njia Mungu anazitengeneza. Now, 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 now. Njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka, njia zinafunguka. Yusufu akwenda kuomba kazi ya waziri mkuu. Yusufu alienda kutafsiri ndoto. Nisikilizeni. If you believe I can change your life today, receive hiki nachokutamkia sasa. Is my last word today. Is my last word. Is my last word before I close this service. Na nimeyatamka haya, nimetembea peku peku. Ni ishara ya utayari. Ni ishara ya utayari. Sioni mtu ambaye ni maskini hapa in the mighty name of Jesus. Sioni mtu ambaye ni ombaomba hapa in the mighty name of Jesus. Simuoni mtu wa kuchangia changiwa tena vitu hapa. I see you katika namna ya tofauti. Hata kama umekuja leo, you have nothing. Hata kama umekuja leo, you have nothing. Hata kama umekuja leo, you have nothing. Unaondoka hapa ukiwa na vitu. Yusufu akuomba kazi. Yusufu akwenda kuomba kazi. Kuna watu hamjawahi kuomba hiyo nafasi, ofisi kuchagua ukawawakilishe kwenye nchi fulani. But that is what is going to happen. That is what. Aha. Yule Mungu anakufanyia tena. Anatufanyia tena mwanangu, anatufanyia tena. Anatufanyia tena. Anakufanyia tena kwenye migodi yako. Yusufu akuomba kazi, alienda kutafsiri ndoto. Mimi nakutuma leo, kuna milango imefunguka, sio kwa sababu tunaenda kuomba watupe vitu. Tunaenda kutafsiri ndoto, tunaenda kutoa solution, tunaenda kutoa majibu. Na katikati ya kutoa majibu, wao ndo watasema ya kwamba tumpe huyu nafasi. Katikati ya kutoa majibu, Wanasema, Pastor John, tunakupa hii position. Pastor John, tunakupa hii tender. Pastor John, tunakupa hii contract. Pastor John, we sow this seed. Tunapanda hii mbegu. Farao akuombwa ile mbegu ya nafasi ya waziri mkuu na Yusufu, ila Farao alipoona Yusufu ametoa majibu, akatoa mbegu ya nafasi. I declare today, kuna watu hapa ni mbegu, wanaenda kufanyika kuwa mbegu ya nafasi kutengenezwa mahali, nafasi ambayo haijawahi kuwepo, matokeo ambayo hajawahi kuwepo, vitu ambavyo havijawahi kuwepo, in the mighty name of Jesus. After today, uchumi wa chenchi chenchi sio wa kwetu. Hii transition nayoiona inaenda kukupa, my Jesus. Can I tell you something? Can I tell you something? Israel hawakuwahi kumheshimu Musa mpaka mstari wa 29, 26, 27, 28, wanapoona wamevuka kwenye bahari ya Shamu, mahali ambako palikuwa ni giza, wao nuru ikatoka. Walipoona wamevuka, alafu Wamisri wamekufa, ndipo wakaanza kujawa na hofu ya kumwangalia Musa kwa namna ya tofauti na Mungu wa Musa kwa namna ya tofauti. Listen to me. Kuna watu hawajawahi kukuheshimu, hawajawahi kuona umuhimu wako, lakini after today Mungu anakutumia kuwa kivuko chao. Mungu anakutumia kuwa kivuko chao. Wanaenda kuona umuhimu wako in the mighty name of Jesus. Wanaenda kuona umuhimu wako in the mighty name of Jesus. Wanaenda kuona umuhimu wangu in the mighty name of Jesus. My family, kazini kwangu, mtaani kwangu, everywhere, wanaenda kuona umuhimu wangu. Nasema wanaenda kuona umuhimu wako. Wanaenda kuona umuhimu wako. Daughters, wanaenda kuona umuhimu wako. Sons, wanaenda kuona umuhimu wako. Wanaenda kuona umuhimu wako. Wanaenda kuona umuhimu wako. In the mighty name of Jesus. You know what, Baba? Biblia inasema, wakasema Mungu wa Musa ndiye aliye Mungu aliye mkuu. Listen to me. Unaenda kuaminiwa mahali ambako walikuwa tu wanapenda unachokifanya, ila hawajawahi kukuamini. Ah, hujanisikia? Nirudie tena. Before I say it is done today, let me finish with this statement. Tunaenda kuaminika mahali ambako wamekuwa wanatutumia sisi kuwa ngazi tu, lakini ngoma inaenda kugeuzwa. Tunaenda kuaminika, na kama vile hapo mwanzo palikuwepo neno, na neno alitoka kwa Baba, na hakuna kilichofanyika pasipo neno kuhusishwa. Na wewe baada ya leo hakuna kitakachotendeka pasipo uwepo wako kuwepo, pasipo kauli yako kuwepo. Receive this in the mighty name of Jesus. Receive this in the mighty name of Jesus. Receive this in the mighty name of Jesus. Sema after today, hakuna kitakachofanyika pasipo mimi kuhusishwa, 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 pasipo mimi kuhusishwa. Speak that, speak that, speak that. Unaenda kufanyika kuwa na umuhimu sasa. Unaenda kufanyika kuwa na umuhimu sasa. Umuhimu wako unaenda kuonekana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Umuhimu wako unaenda kuonekana kuliko ilivyokuwa mwanzo, kuliko ilivyokuwa mwanzo, kuliko ilivyokuwa mwanzo, kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ninaifunga kesi yako. Ninaifunga kesi yako. Ninaifunga kesi yako. Ninaifunga kesi yako. Ninaifunga kesi yako.
Ninaifunga kesi yako, ninaifunga kesi yako in the mighty name of Jesus. Mpe Yesu makofi, chukua sadaka yako.